Jambo la kwanza ni waombe watu ambao nitakaotumia ujumbe huu, kama kuna mgonjwa yoyote ambaye ametumia dawa yetu ndani ya mwezi mmoja na siku 20 hajafika Nasar, kwa hisani yako tunaomba utupe taarifa, kwa sababu tunaamini tunataka kuona kuna mtu ambaye ndani ya mwezi na siku 20 hajafika Nasar. Kwa hiyo kama yupo, tunaomba ushirikiano, yani tupate taarifa. Hiyo nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, mimi na wagonjwa wengi sana, lakini kuna watu walioishi na virusi kwa muda mrefu na walikuwa group O positive. Na positive inachelewa kutoa mrejesho, yani kuleta majibu ya haraka. Positive inachelewa. Lakini kuna watu nilikuwa nawafuatilia ambao wamevuka zaidi ya miaka 10 wakitumia vidonge vya kuongeza siku na wamekuwa na madhara mengi tofauti tofauti. Kwa mfano leo amekuja kumtembelea mama mmoja ambaye ana miaka 71. Ameishi na virusi kipindi kirefu sana, tokea dawa zinanunuliwa hazijaanza kugawiwa bure hadi leo, na alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa na hali mbaya, lakini watoto wakawa wanagawanyika. Kuna watoto walimshauri aje kwangu, kuna watoto wakakataa asije kwangu. Lakini mama mwenyewe tu bila kuniona akasema naenda kwa huyu baba, naamini atanisaidia. Akaja akanieleza historia yake. Hata ukiwa na moyo mgumu kama jiwe, ukimsikiliza mama huyu lazima moyo wako ububujike na machozi. Unajua mama anayetegemea watoto. Kuna wengine wanakuwa ni watoto wanaojielewa, kuna wengine wanakuwa wanashindikizo na upeo inakuwa tofauti, lakini tulishirikiana na mama huyu kutokana na hali yake tukamsaidia. Lakini madhara yote yale kila baada ya siku yalikuwa yanaondoka. Ganzi iliondoka yote, vile vitu vilikuwa vinamtembea mwilini, miguu kuwaka moto, miguu kuishiwa nguvu, yote ile ikawa imeondoka. Akigeuka shingo ilikuwa shingo linakakamaa, yote yameondoka. Na yote madhara kwa kutumia dawa hizo muda mrefu yameondoka. Leo kaja majira ya saa 8 kunitembelea, aliniaga, ananiambia baba, naenda hospitali kwanza, ni siku yake ya kliniki, nikitoka huko nitapita kwako. Na kweli.